Sisi of course tulikuwa mikoani, lakini tumeshuhudia kwenye vyombo vya habari wenzetu wa Simba Sports Club ambao tunashiriki nao kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, klabu kongwe ya siku nyingi, wamefanya uchaguzi na kufanikiwa kupata uongozi mpya na wameondoka katika mfumo wa zamani.
Harakati za Bongo.
Mimi niseme tu kwamba development ya mpira inakuja kutokana na focus ya kwenda mbele. Simba sasa wanaondoka kwenye utaratibu ule wa kizamani wa kutegemea wanachama kila kitu au kutegemea kulipa kadi ndipo klabu uweze kuendesha. Wao sasa wamekuja kwenye mfumo wa kampuni kama tulivyo sisi Azam Football Club tunakwenda katika mfumo wa kampuni. Kwa hiyo mfumo wa kampuni ambao Simba watakwenda nao ndio mfumo ambao timu zote duniani zinawafanya hivyo. Kwa hiyo nadhani Simba wawe mfano kwa vilabu vingine ambavyo bado havijaweza kukaa na kujipima kwamba wanahitaji wawe katika mfumo wa kampuni. Kuna faida kubwa. Mtu sponsor au mtu yoyote ambaye anahitaji kusaidia klabu akisikia kuna wanachama anakuwa ana sita, lakini akisikia kwamba kuna kampuni anajua kuna utaratibu kwanza wa kifedha na kunakuwa na utaratibu wa kiutawala. Kwa hiyo hii inasaidia kuleta sponsors kwenye vilabu na vile vile inaondoa vurugu kwenye vilabu. Wewe kama mwanachama wa klabu utakuwa una nafasi yako kama mwanachama kwa maana ya kununua hisa. Ukinunua hisa maana yake utakuwa umeingia moja kwa moja katika mfumo ambao wa kisasa. Kwa hiyo tuwapongeze kwanza kwa kupata uongozi mpya, lakini vile vile kwa kufanya mkutano, lakini vile vile kwa kufanya uchaguzi ambao umekwenda vizuri, haukuwa na mushkeli wowote, na hatimaye wote wao wamekubaliana kwamba viongozi waliowapitisha ndio ambao wamewapitisha. Nichukue nafasi hii kumpongeza ndugu yangu Mkwabi kwa kuchaguliwa mwenyekiti kijana kwenye klabu kubwa kongwe kama ile. Kwa hiyo ana responsibility ya kufanya kile ambacho anaona atakifanya, lakini vile vile kama mtu ambaye aligombea lazima atakuwa na vision ambazo aliomba wanachama wamchague ridhaa, wampe ridhaa kumchagua kutokana na vision ambazo yeye alizitoa kwa Simba Sports Club. Kwa hiyo tunawapongeza Simba tukiwa kama Azam Football Club, ni klabu ambayo tuko nao katika Ligi Kuu Tanzania Bara.
Harakati za Bongo.